Zaidi ya wakazi 2,000 kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Kirinyaga wamenufaika na matibabu bila malipo, ambapo wataalamu wa afya wameweza kutoa huduma za uchunguzi, ushauri na vipimo katika mpango unaolenga kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii za maeneo hayo. Mpango huo umeongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya mbegu nchini Wangui Ngirici, na ambaye amesema kuwa mpango huo uliandaliwa kusaidia wakazi kupata huduma muhimu za kiafya na ambazo wengi wanashindwa kumudu. Mwanahabari wetu Caro Christopher na taarifa zaidi.
Ikiwa ni njia moja ya kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika jamii, kambi ya matibabu bila malipo iliandaliwa katika kaunti ya Kirinyaga ili kutoa huduma mbalimbali kwa wakaazi wa maeneo hayo. Kambi hii iliyoongozwa na mwenyekiti wa kampuni ya mbegu nchini Wangui Ngirici ililenga kuhudumia wakazi 1,000, lakini zaidi ya wakazi 2,000 wamejitokeza ili kupata huduma hizo, ambapo wataalamu wa kiafya wameweza kutoa huduma za uchunguzi, ushauri na vipimo vya magonjwa mbalimbali yanayowakumba katika jamii.
Mimi nataka watu wa Kirinyaga tupate healthcare kama ile iko Makueni na huku Murang'a, mnashinda mkisema wanatibiwa, si ndio?
Kulingana na Wangui Ngirici, mpango huo uliandaliwa ili kusaidia wakaazi kupata huduma muhimu za kiafya ambazo wengi wanashindwa kumudu, huku akidokeza ya kwamba familia nyingi nchini zinaendelea kuathirika kutokana na ukosefu wa upatikanaji wa uchunguzi na matibabu ya kawaida.
Leo niwaletea medical camp negu na tumetibu watu 2000 tegu. Nikiingia katika kiti cha ugavana Kirinyaga County, tutakuwa tumetengeneza hospitali ambayo itakuwa ya kimataifa hapa Mwea sub county, so that we make sure watu wa Mwea wakipewa referral wanaenda kutibiwa bure.
Aidha, wito umetolewa kwa wakaazi kutanguliza uchunguzi wa mara kwa mara wa matibabu, kwani magonjwa mengi yanaweza kudhibitiwa kwa ufanisi ikiwa yatagunduliwa mapema, na pia wazidi kujitokeza kwa wingi kwenye kambi hizo, ambapo Ngirici ameahidi kuzipanua hadi maeneo mengine ya kaunti ya Kirinyaga.
Nikikuja hapa nilikuja sababu ya kugonjwa. Mimi nagonjwa wana hii mguu vile inabura, ninapata ndawa yote ninapata, hata ya macho hata ya mguu ninapata yote ninapewa.
Hii huduma ya afya imetusaidia sana kama sisi vijana. Kama mimi nimekuwa nikienda hospitali narudishwa sina pesa, lakini saa hizi sisi vijana tumesaidika kwa sababu hii matibabu ya leo ni bure kabisa. Tujitokeze ndio tuweze kujua hali yetu ya afya, at least ndio maisha yetu ikuwe sawa.
Vilevile, baadhi ya wakaazi ambao wamenufaika na mpango huo wa kambi ya matibabu bila malipo wamepongeza hatua hiyo na kutoa wito kwa serikali ya kitaifa kushughulikia gharama kubwa ya matibabu na dawa katika hospitali za umma.
Serikali yetu pia iangalie na ingie mashinani sana. Ikisha ingia mashinani, wajue ya kwamba watu ni wagonjwa na wazidi wafanye kazi. Na pia watuletee hii matibabu mashinani, sio tu town, pia watuletee huku mashinani, na tumefurahia sana.
Caro Christopher, Undugu TV.